Karibu mtazamaji wangu katika kile kipindi chetu pendwa cha Kona ya Maarifa. Leo tena kwa neema ya Mungu ninakujia pale ulipo na ninamwamini Mungu wangu kile alichokikusudia siku ya leo unapoendelea kutazama kipindi hiki kitakwenda kuwa kweli tena amina kwenye maisha yako. Na kwa neema ya Mungu leo nitakuwa ninasema na wewe ujumbe wenye kichwa kuondoa kiunganishi cha kipepo. Kuondoa kiunganishi cha kipepo. Ninapenda mtu wa Mungu uelewe wakati wote shetani ili ayafikie maisha yako ni lazima atumie kiungo fulani. Hana namna atafikia maisha yako isipokuwa kuna kiungo fulani, kitu fulani kimekaa kama daraja ili aweze kuyafikia maisha yako. Na wakati wote shetani ataendelea kuyafikia maisha yako mpaka kwanza umeharibu kile kiungo anachokitumia, kiunganishi anachokitumia kuyafikia maisha yako, ikiwa na maana kutokea kule anakotokea mpaka kuyafikia maisha yako. Ningependa uelewe kati ya mtu na ufalme wa giza liko bonde hapa katikati, nikiwa na maana hakuna namna ufalme wa giza unaweza ukamfikia mtu mpaka kwanza ule ufalme wa giza upate kiungo au kiunganishi watakachokitumia kuyafikia maisha yako. Na ndio maana ninakufundisha kwa neema ya Mungu leo kuondoa au kuharibu kiunganishi cha kishetani, yani kile kitu ambacho shetani anatumia kuyafikia maisha yako. Ni lazima kiharibiwe kwanza ili uone kumzuia shetani na ufalme wa giza kuyafikia maisha yako. Na ninapenda ufahamu vipo viunganishi vitano unavyotakiwa kuviharibu ili kumzuia shetani na ufalme wa giza kuyafikia maisha yako. Kuharibu viunganishi vitano anavyovitumia shetani kuyafikia maisha yako. Na kiunganishi cha kwanza anachokitumia shetani na ufalme wa giza kuyafikia maisha yako ni kitu fulani, kitu fulani. Angalia na mimi kitabu cha Yohana sura yake ni ya 14 mstari wa 30.
Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena,
Maandiko yanasema Yesu akawaambia, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena,
yuaja mkuu wa ulimwengu huu,
maana anakuja mkuu wa ulimwengu
wala hana kitu kwangu.
wala hana kitu kwangu. Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi, Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake, na wote tunafahamu kwamba shetani hakufanikiwa hata wakati mmoja kuyafikia na kuyaharibu maisha ya Yesu. Alipokaa hapa duniani Yesu aliendelea kuwa salama, lakini unaposoma kitabu cha Yohana sura yake ni ya 14 mstari wa 30, Yesu anafunua kwa nini shetani na ufalme wa giza hawakuweza kuyafikia maisha yake na kuyaharibu. Yesu alisema hana kitu kwangu. Ninapenda uelewe mtu wa Mungu pale unaponitazama, wakati wowote shetani atatumia kitu fulani ili kuyafikia maisha yako na kuleteza uharibifu aliokusudia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 10:10, shetani au mwizi huwa haji. Akija shetani kwenye maisha yako, anakuja kuharibu, anakuja kuua, anakuja kuiba. Lakini ili atimilize kazi zote hizi tatu, ni lazima ayafikie maisha yako, na ili ayafikie maisha yako ni lazima apate kiunganishi, kiungo fulani atakachokitumia kuyafikia maisha yako. Na moja ya kitu shetani daima anatumia, moja ya kitu ambacho daima ufalme wa giza unatumia ni kitu fulani. Kuna kitu fulani kikiwako kwenye maisha yako, elewa shetani na ufalme wa giza watatumia kitu hicho kuyafikia maisha yako na kuleteza uharibifu. Na ndio maana Yesu anasema mimi hawezi kufika kwangu kwa sababu hana kitu kwangu. Angalia na mimi kitabu cha Mwanzo 2:15 mpaka 17.
Bwana Mungu Akamtoa huyo mtu
Maandiko yanasema Bwana Mungu baada ya kuifanya bustani ya Edeni akamtoa huyo mtu, akamweka kwenye ile bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza.
akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Bwana Mungu akamwagiza yule mtu, yaani Adamu, akisema
matunda kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila mti kwenye bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa kwa hakika.
walakini matunda mti wa ujuzi na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda mti huo utakufa.
Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu anamchukua Adamu anamweka kwenye bustani ya Eden, lakini anampa maagizo Adamu, anamwambia matunda ya miti yote unaweza ukala, lakini matunda ya mti huu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile, kwa sababu siku utakayokula utakufa hakika. Hii ina maana ikiwa Adamu hali matunda ya mti ule ataendelea kuwa salama. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka shetani kwa mfano wa nyoka akaenda pale Eden, na shetani alichokuwa anatafuta ni kumtesa Adamu na mke wake, ni kumuua Adamu na familia yake, lakini anamuuaje Adamu? Maandiko yanasema alipofika alimshawishi Adamu ale tunda, ikiwa na maana awe na kitu ambacho akiwa nacho sasa shetani ataweza kumfikia na kumuua sawasawa na kazi ya shetani ilivyo. Unapoendelea kusoma maandiko yanasema Adamu kwa kushawishiwa na mke wake akala yale matunda ambayo Mungu alimwagiza akisema asile. Nini kikatokea? Angalia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mwanzo 3:17 mpaka 19.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako
ukala matunda mti ambao nalikuagiza nikisema,
ukala matunda ambayo nilikuagiza nikisema usile,
ardhi imelaaniwa kwa ajili,
ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Michongoma na miiba itakuzalia, utakula mboga za konde,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
kwa jasho la uso wako utakula chakula,
hata utakaporudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitoka.
hata utakaporudia ardhi ambayo kwa hiyo ilitolewa. Sikiliza mtu wa Mungu, baada ya Adamu kula tunda, manake kuwa na kitu ambacho shetani atakitumia kumtesa na kumuua, ndipo mateso yaliingia kwenye maisha ya Adamu. Kabla Adamu hajala lile tunda, kwa lugha nyingine, kabla Adamu hajawa na chochote ambacho shetani atakitumia kumtesa, Adamu alikuwa salama. Lakini baada ya Adamu kula tunda, maana baada ya Adamu kuwa na kitu ambacho shetani atakitumia kuyafikia maisha yake na kumtesa, Adamu alikula kwa uchungu, Adamu alikula kwa jasho, alitembea kwenye laana, lakini pia maandiko yanasema Adamu alikufa. Shetani alitumia tunda kuyaleteza kwenye maisha ya Adamu. Ninapenda uelewe kiko kitu fulani shetani anakitumia kuleta mateso kwenye maisha yako, na ndio maana unapitia haya unayopitia leo. Kwa ule wito wa Mungu unaotenda kazi juu ya maisha yangu, lolote analotumia shetani, chochote anachotumia shetani kuleteza mateso kwenye maisha yako, nimetamka kiharibiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini jambo la pili analotumia, kiunganishi cha pili, ninakufundisha ujumbe wenye kichwa kuharibu viunganishi vya kishetani, viunganishi ambavyo shetani anavitumia ili kufikia maisha yako, kukutesa na kuharibu maisha yako. Kiunganishi cha pili ni mtu fulani. Ninapenda uelewe, shetani ili ayapige maisha yako, ili akutoe machozi, atatumia mtu fulani. Maandiko yameendelea kuonyesha tena na tena, wako watu wamelia kwenye maisha yao, shetani amefanikiwa kuwafikia na kuwatesa, lakini ili shetani awafikie, kuwatesa, kuwaua, kuwaweka kwenye vilio na mihangaiko mingi, maandiko yameendelea kuonyesha shetani alitumia mtu. Kumbuka wakati wa Yesu, ili shetani na wale aliowatumia kumtesa Yesu wafanikiwe, ilibidi ufalme wa giza utumie mtu aliyeitwa Yuda. Maandiko yanasema walienda kwa Yuda, wakamnunua Yuda kwa Vipande 30. Alafu Yuda ndiye aliyewaonyesha exactly Yesu ni nani. Yuda ndiye aliyetumiwa kumpeleka Yesu msalabani, kumpeleka Yesu kwenye mateso, kuleteza aibu kwenye maisha ya Yesu na hata kifo cha Yesu alitumiwa Yuda. Leo mtu wa Mungu, yuko mtu anayetumiwa ili shetani aleteze mateso haya. Yuko mtu anayetumiwa, aliyetumiwa, na ndio maana unapitia mateso haya, na ni mpaka huyo mtu aondolewe kwako, ang'olewe, apeleke mbali na wewe, ndipo utaona kuwa salama. Kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 4 na wa 5. Waamuzi 16 4 na 5.
Ikawa baada hayo akampenda mwanamke mmoja
Ikawa baadaye Samsoni akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki.
katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Mwanamke jina lake aliitwa Delila.
Na wakuu wa Filisti wakamwendea,
Wakuu wa Filisti wakamwendea Delila wakamwambia,
mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake
mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake
na jinsi tutakavyoweza kumshinda,
na jinsi tutakavyoweza kumshinda, ili tupate kumfunga Samsoni na kumtesa,
tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000.
alafu tutakupa wewe kila mtu fedha unaohitaji. Sikiliza mtu wa Jehova, Samsoni mtu aliyekuwa na nguvu na neema kubwa ya Mungu ya ajabu, lakini maandiko yanasema adui zake wakubwa ambao ni Wafilisti walijaribu kufanya kila kitu ili kumpata, kumtesa, hawakufanikiwa. Lakini ili wafanikiwe, walijua kanuni ya kiroho inayotumiwa na ufalme wa giza. Ili ufalme wa giza ukupate, ukutesa na kukuweka kwenye tabu, utatumia mtu fulani. Maandiko yanasema Wafilisti walizungumza na Delila aliyependwa, mwanamke aliyependwa na Samsoni, na Delila akakubaliana na jambo lile. Maandiko yanakuonyesha walipozungumza na Delila, ni Delila aliyetumiwa kumnyoa Samsoni nywele zake, ni Delila aliyetumiwa kusababisha nguvu za Samsoni kutoweka, ni Delila aliyesababisha macho ya Samsoni yaondolewe na zaidi ya yote ateswe na baadaye kufa. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, yuko anayetumiwa na ufalme wa giza, na ndio maana ufalme wa giza umeyapata maisha yako kukutesa na kukuweka kwenye vilio unavyolia leo. Kwa ule upako wa Jehova unaotenda kazi juu ya maisha yangu, yoyote anayetumiwa na shetani kukuweka mateso hayo anang'olewa kwa jina la Yesu aliye hai. Jambo la tatu au kitu cha tatu ni kitendo fulani. Kitendo fulani. Angalia na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 12.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Maandiko yanasema Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani.
twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani,
Ikawa walipokuwa uwandani, maandiko yanasema Kaini akamwinukia ndugu yake Habili akamuua.
Kaini akamwinukia Habili nduguye. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu?
Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Kaini akasema sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema, umefanya nini?
Mungu akamwambia Kaini, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe
Basi sasa umelaaniwa wewe katika hiyo ardhi iliyofumbua kinywa chake.
katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Pokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake.
Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Sikiliza mtu wa Mungu, kuna kitendo fulani ikiwa utakifanya tendo hilo shetani atalitumia kuleteza mateso kwenye maisha yako. Maandiko yanasema Kaini akafanya kitendo cha kumuua ndugu yake ya pili, na alipomuua ndugu yake ya pili, maandiko yanasema Mungu akamwambia sasa utatembea kwenye laana. Na ukweli ni kwamba ni mpaka matendo yale yaharibiwe ndipo utaona kuzuia ufalme wa giza kuyafikia maisha yako na kukutesa. Na matendo hayo ya uharibifu uliyoyafanya yataharibiwa kwa maombi ya toba. Ni lazima uinuke na ufanye toba ya kweli ili shetani na ufalme wa giza sasa waache kutumia yale matendo uliyoyafanya kuyafikia maisha yako. Ni ombi langu kwa Mungu, yeye anayerehemu maelfu elfu kwa ajili yake mwenyewe, akusamehe na akurehemu juu ya yale matendo uliyoyafanya, na leo shetani ameendelea kuyatumia kuyafikia maisha yako na kukuta. Lakini jambo la nne ambalo ufalme wa giza unatumia ili kuyafikia maisha yako na kukutesa, jambo la nne ni maneno fulani aliyotamka mtu, maneno fulani anayoyatamka mtu. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe, unatakiwa kuwa makini sana na maneno unayoyatamka, kwa sababu ufalme wa giza huwa unatumia maneno anayoyatamka mtu kuyafikia maisha ya mtu yule na kumweka kwenye mateso na mihangaiko mingi. Angalia na mimi kitabu cha Mithali sura ya 6 na mstari ni wa 2. Mithali 6 mstari wa 2.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
Maandiko yanasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mtu wa Mungu, unapitia magumu unayopitia. Shetani amefanikiwa kuleteza vilio hivyo alivyoleteza kwako, amefanikiwa kuleteza huo uharibifu, lakini maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ni kwa sababu ulitamka utakufa, na ndio maana roho ya mauti inaandama maisha yako leo. Uliendelea kutamka mimi ni maskini, na ndio maana roho ya umaskini kutoka ufalme wa giza umeendelea kuyafuatilia maisha yako. Neno la Mungu linasema kiziwi aseme ninasikia, kipofu aseme ninaona, aliye dhaifu aseme nina nguvu. Maanake hata unapopita kwenye jambo fulani, mazingira yasiyofaa, usikubali kutamka la uharibifu, ukijua kwamba ukitamka hilo la uharibifu, shetani atalitumia kuyafikia maisha yako na kukutesa. Maandiko yanasema uzima na mauti vipo katika uweza wa ulimi wako mwenyewe. Ni kwa sababu ulitamka yale ya uharibifu, shetani ameyatumia kuingia na kuyafikia maisha yako. Leo kwa neema ya Mungu inayotenda kazi juu ya maisha yangu, lolote ulilowahi kulijitamkia wakati wowote ambalo ufalme wa giza unalitumia kuingia kwenye maisha yako na kukutesa, ninaliharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Jambo la tano na la mwisho linalotumiwa na ufalme wa giza kuyafikia maisha yako na kukutesa. Jambo la tano, kiunganishi cha tano unachotakiwa kukiharibu ili kumzuia shetani kuingia kuyafikia maisha yako na kukutesa ni mapatano fulani uliyoyafanya na kitu fulani cha ufalme wa giza. Mapatano fulani uliyoyafanya na ufalme wa giza. Angalia na mimi kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja
Maandiko yanasema, je, vitu viwili vinaweza kutembea pamoja isipokuwa vimepatana?
wasipokuwa wamepatana?
Sikiliza mtu wa Mungu, huu umaskini unaokataa kuondoka kwako, umejaribu tena na tena kuondokana na umaskini huu, lakini hujaona ukishinda. Neno la Bwana linasema ni kwa sababu kuna mapatano fulani katika ulimwengu wa roho, na ndio maana umaskini huu umekataa kuondoka kwako. Inawezekana ninapoongea kuna tatizo fulani linaendelea kwenye maisha yako, kuna vilio unalia kwenye maisha yako, hata wewe leo kwa nini upitie mambo haya? Neno la Bwana linasema ni kwa sababu ya mapatano fulani uliyoyafanya na jambo hili la ufalme wa giza, na ni mpaka mapatano haya yaharibiwe kwanza, yavunjike, ndipo utaona kuwa salama. Vunja mapatano na lolote la ufalme wa giza, vunja mapatano na ufalme wa giza, ili sasa ufalme wa giza usifanikiwe kuyafikia maisha yako. Leo kwa ile neema ya Bwana inayotenda kazi juu ya maisha yangu, patano lolote ulilolifanya na ufalme wa giza, iwe kwa kujua iwe kwa kutojua, linalotumiwa na ufalme wa giza kuingia na kuyatesa Maisha yako, ninavunja patano lile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mtu wa Mungu, nilikuwa nikinena na wewe ujumbe wenye kichwa kuharibu viunganishi vya kipepo, yaani mambo yale ambayo ufalme wa giza unayatumia ili kuingia na kuyafikia maisha yako. Jambo la kwanza nimekuambia, haribu kitu fulani anachotumia adui kuyafikia maisha yako. Jambo la pili ni lazima uharibu na uang'oe kwako watu fulani wanaotumiwa na ufalme wa giza kuyafikia maisha yako. Lakini jambo la tatu nilikwambia, kitendo fulani ulichokifanya na kinatumiwa na ufalme wa giza kuyafikia maisha yako. Jambo la nne ni maneno fulani uliyoyatamka mwenyewe na leo shetani anayatumia kuingia na kuyatesa maisha yako. Jambo la tano na la mwisho ni kwa habari ya mapatano. Ni lazima ujifunze kuharibu mapatano uliyoyafanya na ufalme wa giza anaotumia adui kuyafikia maisha yako. Kwa neema ya Mungu nitaomba kwa dakika chache, nikiamini utaendelea kuomba kwa kuwa sasa una maarifa. Endelea kuomba, haribu hivyo viunganishi ili uone sasa ufalme wa giza unashindwa kuingia kwenye maisha yako na kuleteza mateso. Mungu wangu, asante kwa ajili ya mtu wako huyu aliyekuwa akinisikiliza kwenye kipindi hiki cha Kona ya Maarifa. Leo ninatamka, e Mungu, kwa ule upako na mamlaka yako inayotenda kazi juu ya maisha yangu, lolote na chochote anachotumia shetani na ufalme wa giza kuyafikia maisha ya mtu wako huyu na kuleteza mateso na uharibifu, hicho anachotumia shetani kiharibiki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nami ya Bwana, kwa namna tofauti kabisa ninamwombea mtu huyu ule upako na neema ya kuharibu viunganishi vya kipepo vinavyotumiwa na ufalme wa giza kuingia na kuleteza mateso kwenye maisha yake. Upako wa kushinda viunganishi hivyo uwe juu ya maisha yake, na wakati wote atakaposimama na kuomba ili kuharibu viunganishi hivyo, Bwana akaone viunganishi vya kipepo kuharibika. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mungu wangu akubariki. Tukutane basi wakati mwingine.